Mwanamke mweusi alisingiziwa ameiba pesa. Baada ya muda, aliyeiba pesa akafahamika, ikageuka kuwa ni funzo kubwa sana kwa wale waliomsingizia. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo makala hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Faraja ya siku moja alfajiri na mapema aliokota wallet katika ofisi yao. Ilikuwa ni restaurant ambayo wanahudumia watu mbalimbali. Sasa Faraja baada ya kuokota hiyo wallet akaenda kwa meneja, akamwambia meneja, nimeokota hii wallet, kuna mteja ameiangusha. Meneja akaichukua ile wallet kutizama ndani, akaona kuna pesa za kutosha, yani pesa zimenyoka, pesa nyingi sana. Meneja akatabasamu akasema, okay, kama atakuja huyu mteja basi tutampatia wallet yake. Meneja akachukua wallet akaiweka kwenye koti, akamwambia we nenda kaendelee kufanya kazi. Faraja kwa sababu aliamini kwamba hiyo wallet mwenye nayo akija basi atapatiwa, akaona ngoja mimi nikaendelee kufanya kazi, wallet ipo katika mikono salama. Basi Faraja akaenda kupiga kazi, kazi zikaendelea. Siku ya pili ilivyofika, yule mteja ambaye aliangusha ile wallet siku ya jana akawa amerudi tena katika mgawa wao. Akamwambia, dada, samahani, mambo, unanikumbuka eh? Jana nilikuja hapa kunywa supu, niliangusha wallet yangu. Je, mlifanikiwa kuiona? Faraja kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee sana, akasema ndiyo, nilikuokotea, ipo huku, nifuate. Akawa anaelekea usawa wa meneja, akaenda na yule mgeni hadi meneja alipo, akamwambia meneja, ile wallet ambayo nimekupa jana, huyu ndiye ambaye aliangusha, leo amekuja kuchukua. Basi meneja alichokisema akasema, wallet gani? Wallet? Kuna wallet ambayo ulinipa jana? Meneja akahitaji kumruka Faraja kwamba jana hakumpa wallet yoyote ile. Akamwambia, mimi hujanipa wallet yoyote jana, maybe umejisahaulisha, kumbuka vizuri. Faraja akamwambia, bosi, hacha masiara, ile wallet ambayo nimekupa jana ni wallet ya mteja huyu ambaye amerudi leo. Basi yule bosi akamwambia, wewe una masiara sana, sitaki kuamini kama umekuwa na tabia ya wizi. Kwanza hebu nipe simu yako. Faraja kiukweli alikuwa anatumia simu kubwa, simu ambayo imenyoka, simu ambayo imesimama haswa. Ilikuwa ni simu ambayo gharama yake sio chini ya pesa za Kitanzania milioni 3 na kitu. Sasa huyo meneja akaichukua simu ya huyo Faraja akamwambia, wewe umeanza tabia ya wizi. Mimi na imani kuna watu wengi sana ambao unawaibia hapa pesa, ndio maana umenunua simu hii ya gharama sana. Faraja alichokijibu akasema, hapana bosi, hii simu ambayo unaiona mimi utendaji kazi wangu tu, moyo wangu wa kipekee, jinsi ambavyo nawahudumia wateja, kuna mteja aliniletea kama zawadi. Huwezi ukaamini ninachokwambia, lakini ukweli ndio upo hivyo. Basi huyu bosi akasema, wewe nitakuitia polisi ili uweze kusema hii wallet umeipeleka wapi. Bosi alichokifanya alikuwa anataka kumruka Faraja kwamba hakumpa wallet yoyote ile, na alihitaji Faraja ndiye abebe huo mzigo. Kiukweli katika ile wallet kulikuwa kuna pesa nyingi sana. Sasa kulikuwa kuna dola kama 3,000 hivi. Fikiria ni pesa kiasi gani. Faraja akakumbuka akasema, jana ninavyokupa ile wallet kuna mhudumu aliona, ngoja nimuite yeye azungumze. Basi akamuita yule mhudumu mwingine na kumuuliza kwamba siku ya jana niliokota wallet, uliona ninavyompa bosi? Yule mhudumu mwingine akasema, hapana, sikumbuki. Ulimpa meneja muda gani? Ulimpa meneja wapi na saa ngapi? Basi Faraja akawa ni mtu ambaye amekosa matumaini, mtu ambaye alikuwa anamtegemea atamsaidia naye kamruka. Kwa hiyo hapa inaonekana meneja amekula njama na jamaa, kwa hiyo hakuna ambaye atampa msaada. Na mbaya zaidi, yule msaidizi mwingine ama mfanyakazi mwingine ambaye Faraja alitegemea atamsaidia akasema, wallet mbona niliona umeichukua, umeenda katika shelf yako, ulikuwa umeenda kuiweka kule, maybe inawezekana utakuwa ulisahau katika shelf yako. Faraja akagundua kwamba hapa ni mchezo ambao unachezeka. Basi wakasema twende tukasearch katika shelf yako, tukiipata basi wewe ndiye ambaye utakuwa uliificha na ulihitaji kuiba wallet ya mteja. Kweli bana, wakaenda hadi katika shelf ya Faraja. Kuenda katika shelf ya Faraja wakaanza kusearch. Wamesearch, wamekagua sana, baadaye wakaikuta wallet. Kitu ambacho Faraja hakutarajia, kitu ambacho kilimsurprise sana Faraja. Kumbe waliplani kumtegea Faraja Hatimaye ionekane kwamba Faraja aliiba hiyo wallet na ameiba pesa za mteja. Basi Faraja akawa hana namna, akawa hana jinsi ya kujitetea. Alichokizungumza akasema, hapana, huu ni mchezo umefanyika, mmenitegea ili nionekane mimi ndiye ambaye nimeiba hii wallet. Mpaka sasa Faraja alikuwa hana hope yoyote ile. Walichokisema ni kwamba tunaita polisi, polisi ndio ambao wataamua ukweli. Kweli Faraja akawa yupo tayari kwa lolote, akawa analia binti mweusi, mwanamke ambaye amebaguliwa, mwanamke ambaye amefanyiwa dhuluma kwa sababu ya rangi yake ya weusi. Yule jamaa ambaye yeye ndiye ambaye alidondosha wallet akamfuata Faraja akasema, usijali, nini ambacho kimetokea sielewi ambacho kinaendelea. Kwa hichi ambacho kimetokea na hichi ambacho kinaendelea mimi sielewi, sina namna. Kama wallet yangu ilikuwepo basi ninahitaji haki yangu. Kama wataita polisi sawa. Faraja akamwambia, sina namna ya kujieleza kwako, sina namna ya kujitetea kwako, lakini naomba nafasi nikudhihirishie ukweli juu ya wallet hii, ni nani ambaye amechukua. Basi akamwomba jamaa asiite polisi ili afanye angalau mchakato wa kuilipa pesa hiyo taratibu, ikiwezekana amrudishie pesa yule ambaye aliangusha wallet. Faraja akili ambayo alitumia akamfuata meneja wake akamwambia, nimeongea na yule mteja ambaye aliangusha wallet, amenielewa. Kasema nimlipe pesa taratibu hadi pesa yake ikamilike. Dola za Kimarekani 3,000 ni pesa ndefu tena ndefu sana. Basi Faraja akaongea na meneja wake kwamba meneja, simu yangu ni ya gharama sana, ni zaidi ya milioni 2 na kitu, naomba nikuuzie hii simu ili nilipe deni taratibu, nimlipe huyu mtu hata kwa awamu mbili. Basi meneja akakubali anunue simu ya Faraja ambayo inauzwa kama milioni 3 na kitu dukani, anunue kwa milioni 1.5. Wakakubaliana na Faraja akampa simu hiyo meneja wake ili ampe pesa na Faraja alipe pesa za yule mteja ambaye amedondosha wallet. Faraja akampa simu meneja, tayari anasubiri pesa ili pesa apewe, akampe yule jamaa ambaye aliangusha wallet. Kweli bana, akawa anasubiri pesa ili apewe pesa aende akalipe kule. Katika ile simu ambayo amempa meneja, kumbe kuna namna ambayo aliseti kwamba hiyo simu inaweza ikaita na ikajipokea moja kwa moja direct bila mtu yoyote yule kuweza kupokea. Basi kweli bana, yule meneja alivyotoka pale akaenda kwa yule jamaa ambaye wamekula naye dili, akawa anazungumza kwamba Faraja amenipa simu yake anaiuza, simu yake naichukua kwa bei rahisi sana, lakini huu mpunga tayari upo mikononi mwetu, hii pesa ni ya kwetu, kila kitu kitaenda poa na mambo mengine yote tutayasoti. Wakati huo huo, yule ambaye alisaidiana na meneja kuiba zile pesa akamwambia, vipi sasa kuhusu share yangu bosi, mambo si yameisha? Jamaa akamwambia, sikilizia muda mchache tu nawe ndakupa pande lako, hata nikikupa milioni 1 sina kutosha, basi tusubiri alafu tuone nini ambacho kitaendelea. Wameshazungumza zao hayo yote, wakawa wanatoka nje kuelekea ofisini kuendelea kupiga kazi. Kumbe ile simu ilikuwa ina rekodi, na wanatoka nje wanakutana na askari na yule mgeni ambaye alipoteza wallet ndiye ambaye yupo na mapolisi. Kitu cha kwanza walichouliza ni kwamba vipi, umebadilisha mawazo, umeleta mapolisi wamkamate huyu binti? Jamaa akasema hapana, polisi hemu wakamateni hawa wawili. Polisi wakamkamata meneja na yule msaidizi mwingine ambaye walikula njama. Kisha akamwambia itoe hiyo simu. Kuitoa simu ile, akakuta simu imepigwa na maongezi yanasikilizwa. Ina maana kila kitu ambacho walikuwa wanazungumza jamaa amekisikia na imekuwa ni kama ushahidi. Kwa hiyo jamaa wakajichoma wenyewe. Mwanamke akaachiwa huru, akaonekana kwamba hana hatia, na jamaa wakakamatwa wakapelekwa polisi kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya wizi waliotaka kuufanya na kumsingizia mwanamke ambaye hana hatia. Basi Faraja akaponea katika mdomo wa mamba, akabaki kuwa huru na ukweli ukafahamika kwamba Faraja ni mtu mzuri na wale jamaa ndio ambao wana roho za kishetani. Basi maisha ndivyo yalivyo bana. Kuna muda unaweza ukasingiziwa kitu ambacho hata hujawahi kukifanya, ukajikuta unaingia katika mikono ya sheria, na sheria siku zote inaangalia ushahidi. Ushahidi ukikamilika unahukumiwa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeangalia makala kumhusu mwanamke aliyesingiziwa kosa la wizi ili hali alikuwa hajaiba kitu chochote kile. Baadaye ukweli ukafahamika na kila mtu akachukua kama ni funzo katika maisha yake.
Niambie umejifunza nini katika makala yetu nzuri ya leo kumuhusu huyu mwanamke. Hii inaitwa Bongo Star Media.